Ukisikia kwamba kuvuliwa nguo na kuachwa mweupe ndiko huku ambako kumemkuta Harmonize baada ya mwanadada Wolper Stylish kuweza kufunguka mambo mazito ya ndani ambayo watu wengi tulikuwa tuyafahamu. Tunaweza tukasema kwamba Wolper amemvua nguo Harmonize na kumwacha mweupe kabisa. Hii ni baada ya Wolper kuweza kueleza, kwa sababu kama unakumbuka Harmonize alizungumza, watu wakawa wanatamani kusikia upande wa Wolper atasemaje katika kile ambacho Harmonize alikizungumza. Watu walitumia lugha ya kusema kwamba Harmonize alimdhalilisha Wolper Stylish pale jukwaani. Kwa hiyo Wolper amefunguka mambo mazito. Mambo ni mazito kweli kweli. Wacha nikuelezee kilichotokea. Iko hivi, tarehe 6 Disemba kila mwaka huwa ni kumbukizi ya kuzaliwa ya mwanadada mrembo kutoka katika kiwanda cha filamu Jacqueline Wolper Masawe Gambe. Sasa siku ya leo Wolper anasherehekea kuongeza mwaka mwingine katika umri wake. Sasa Wolper alikuwa akizungumza na waandishi ambao walitokea katika ofisi yake pale kwenda kusherehekea pamoja kumbukizi ya kuzaliwa kwake. Wolper akaulizwa, miongoni mwa maswali ambayo watu walitamani kupata majibu yake ni jambo la Harmonize kuweza kumpatia Wolper milioni 30 ya mtaji. Kama unakumbuka, ni kitu ambacho Harmonize alikizungumza. Kwa hiyo watu wakasema kwamba Wolper, vipi? Ni kweli Konde alikupatia milioni 30 ya mtaji? Lakini vipi kuhusiana na wewe kumtaka bosi wake wa zamani ambaye ni Diamond Platnumz ukawa unataka kuzalishe, unalizungumziaje jambo hili? Kwa sababu toka Harmonize alipozungumza, Wolper alikuwa bado hajapata ule wasaa wa kuzungumza mambo hayo. Alichokijibu sasa, ni hatari.
Huwezi kusema kwamba umempa girlfriend wako milioni 30 na wakati mapenzi yenu yalionekana alipokutoa mpaka alipokufikisha. Na vya ndani najua kabisa kwamba sabuni ya kuogea ambayo ni shower gel alikuwa anajua ni mafuta na akapaka kama mafuta. Nikamwambia haya sio mafuta, ni sabuni. Alafu leo hii anasema amenipa milioni 30. Hiyo milioni 30 alitoa wapi? Nimeenda kwao, nimelala chini, tunatumia kibatari, shahidi mamake. Nimepika nje kwenye kuni, sio, unanielewa? Kwa hiyo milioni 30 alishindwa kununua hata gesi ya 60,000. Alishindwa kununua kitanda, nikalala kitandani. Kwa hiyo kuna uongo mwingine unakuwa ni wa kilevi, yani ni wa kitu. Yani kuna vitu vingine unakuta mtu, yani unaona kabisa sio yeye, mtu ambaye kabla yako, alafu uje uniambie kwamba namtaka na wewe, yani I make sense. Na vya ndani najua kabisa kwamba sabuni ya kuogea ambayo ni shower gel alikuwa anajua ni mafuta na akapaka kama mafuta. Hiyo milioni 30 alitoa wapi? Nimeenda kwao, nimelala chini, tunatumia kibatari.
Wolper anasema kwamba mi nilienda nyumbani kwao, tulilala chini, hakuna kitanda, hakuna umeme, unapikia kwenye kuni, hakuna hata gesi. Kama alikuwa anajiweza, kwa nini ile milioni 30 alionipa mimi ya kusema kwamba naenda kufanyia mtaji asiweze kwenda kuweka kwa umeme, kununua kitanda? Mimi nawaheshimu tu wazazi wake, ndio maana naamua kumstiri, kwa sababu tayari mimi wazazi wake wananifahamu na ni mtu ambaye walinipokea vizuri. Siwezi kuanza kuwa nayazungumza mambo mengi katika mitandao kwa sababu ana wazazi ambao mimi nawaheshimu. Kwa hiyo Wolper ameweka wazi kwamba Harmonize hakuwahi kumpatia shilingi milioni 30 kwa ajili ya kuanzisha biashara yake. Wolper anasema Harmonize alikuwa mshamba. Wolper ndo amemuingiza mjini Harmonize. Mahusiano ambayo tunayafahamu ya kwanza kwa Harmonize yale seriously na kuyaweka mtandaoni baada ya kuwa mwanamuziki ni ya Wolper, na ni mtu ambaye alikuwa anapendana sana, yani bata kama zote, unakumbuka eh? Anasema kwamba Harmonize alikuwa hajui chochote. Ile shower gel ya kuogea yaka anajua ni mafuta, anajipaka. Sasa sijui Harmonize alikuwa ashazoea kuogea yale maisha yetu, sabuni ya vyombo ya kufulia ndo hiyo hiyo tunaogea, sababu ndo kawaida wengine, sabuni ya kuogea ndo sabuni hiyo hiyo tunaoshea vyombo tunafulia. Kwa hiyo alipokuta ile shower gel, sabuni ya maji ya kuogea, yeye akadhani ni mafuta, akaanza kujipaka. Wolper akamzuia akamwambia, no baby, hiyo ni sabuni ya kuogea, mafuta ni haya. Akawa anamfundisha vitu vya mjini. Leo hii Harmonize amepata kitu, anajiona mjanja, anakuja kumdhalilisha Wolper hadharani tena jukwaani. Nakumbuka Ilikuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2020 katika ile Jipoze concert ambayo ilifanyika kule jijini Dodoma. Harmonize akiwa jukwaani alizungumza maneno mazito sana. Akasema kwamba Wolper ni mwanamke ambaye alimsaliti. Wolper alikuwa akimtaka Diamond Platnumz kwenye 40 ya Tiffah. Baada ya 40 kuisha, Diamond Platnumz akamuita Harmonize akamwambia, njoo mdogo wangu, mwanamke wako ananitaka, ananiambia kwamba yupo na wewe ili tu aweze kuwa karibu na mimi, hakupendi hata kidogo. Ananilazimisha nimpe ujauzito aweze kunizalia mtoto, nimzalishe. Kwa hiyo vitu vya aibu sijui nini, kwa mujibu wa Harmonize kwamba Diamond Platnumz alimwambia vile. Sasa watu wakanasubiri Wolper atajibu nini. Wolper ndio hivyo leo amejibu, anasema kwamba yeye amemjua Diamond Platnumz kabla ya Harmonize. Yeye na Diamond wamefanya Harmonize ameweza kutrend, ameweza kujulikana, kwa sababu anasema kwamba mimi na huyo bosi wako ndio tumefanya wewe umefika hapo, tumekupush kwa namna moja ama nyingine. Leo hii unaenda kusimama jukwaani unanitolea maneno ya kashfa, unanidhalilisha. Ni vitu ambavyo nisingependa kuvizungumza, lakini mashabiki zangu wanatamani kujua, wanatamani kusikia nitazungumzia nini toka ambavyo nimesemwa. Takriban ni miezi 4 imepita. Kwa hiyo Wolper amedhihirisha kwamba hajawahi kumhitaji Diamond Platnumz kimapenzi kwamba aweze kumzalisha mtoto. Yupo na Harmonize kwa ajili ya kuwa karibu na Diamond. Amesema hapana, kwa sababu kwa mujibu wake amemjua Diamond before hata kumuona Harmonize. Umeona eh? Harmonize alimpa mtaji milioni 30, alafu Wolper akawa na mwanaume mwingine, na anasema hata katika kumbukizi ya kuzaliwa ya Wolper aliwahi kumtunza gari aina ya Crown nyeusi. Wolper anasema alinitunza gari, aliitoa wapi hiyo pesa ya kununua gari kunitunza mimi? Kwa nini asingeenda kununua kwao vitanda wakalalia, akajenga nyumba nzuri kwao kwa kipindi hicho, kama alikuwa na uwezo kunipa milioni 30 na kuninunulia gari juu. Lakini pia mi nilipikia kuni nyumbani kwao, hakuna hata jiko la gesi. Kwa nini asingeweza kununua jiko la gesi 60,000 tu akaja kunipa mimi milioni 30? Anaitoa wapi? Alikuwa amechoka choka mbaya, alikuwa na hela yule. Mimi ni miongoni mwa watu ambaye alipaswa kuniheshimu na kunithamini kwamba nimemtoa sehemu moja nimemsogeza sehemu nyingine, lakini si mtu ambaye leo mimi anakuja kunizungumzia vibaya. Alikuwa ni mshamba, alikuwa hajui chochote. Kwa hiyo ule wimbo huo ni ushamba, huo ni ushamba wa Harmonize umejikuta unajitokezea katika mazungumzo ya Wolper. Kwa hiyo Wolper anasema kwamba pia anaamini malipo ni hapa hapa Instagram. Siku hizi sio malipo mbali, kwa sababu yale ambayo Harmonize ameyafanya kwake, akamvimbia baada ya kuwa na Sara sijui nini, hatimaye amejirudia. Si unaona Harmonize ameachwa na Sara, alafu mambo ndio yamezidi kuwa mazito, wanadhalilishana katika mitandao, kwa sababu kuna kipindi fulani kwa mujibu wa Wolper anasema kwamba yaliwe kutoka maneno kwamba yeye hazai. Sasa kama yeye hana kizazi, na miongoni mwa watu ambao walikuwa wakisema ni Harmonize, ilikuwaje amfuate Diamond Platnumz ili aweze kumzalisha? Kwa hiyo anasema kwamba Harmonize atakuwa anatumia bangi, ndio maana anajikuta anafanya vitu ambavyo vinakuwa havina maana. Na anasema kwamba kama akipata fursa ya kuzungumza na uongozi wake, inabidi tu waweze kumweka sawa. Vilevi anavyotumia vinampeleka vibaya. Harmonize atakuwa anavuta sana bangi, kwa sababu kama havuti bangi, hauwezi mwanaume mzima ukasimama jukwaani ukaenda kumdhalilisha mwanamke ambaye uliwahi kutoka naye, ambaye pia unajua ana siri zako, yeye pia ana uwezo wa kukuzungumzia kwa namna ya tofauti. Kwa hiyo Wolper anasema kwamba Harmonize atakuwa anavuta bangi. Sasa mambo ni mazito kweli kweli, kwamba huyu kwa sababu amekuwa akikosana na maex wake, vile vitu vinakuwa sio vizuri. Miongoni mwa swali lingine ambalo aliulizwa kwamba unazungumziaje mtu wako karibu kwenda kudate na ex wako, akasema hajui na hajaona kama kuna mtu wake wa karibu ambaye ameenda kudate na ex wake. Ilikuwa ni issue ya Kajala. Tunafahamu kwamba Kajala Masanja na Wolper ni watu ambao wapo katika tasnia moja na wamewahi kuwa karibu kwa muda mrefu tu, tumekuwa tukiwaona, unakuta wanapiga picha, wanaenda kwenye mapati pamoja, na hata katika ile tamthilia ya Kapuni walikuwa wako pamoja, umeona. Kwa hiyo kitendo cha kuonekana Kajala ana date na Harmonize, kwa hiyo ni kama vile Wolper kitakuwa si kizuri kwa upande wake. Ndio maana akaulizwa na mtangazaji kwamba vipi tena issue ya mtu wako karibu kudate na ex wako, akasema ni jambo ambalo hawezi kulizungumzia. Lakini kubwa zaidi ambalo amelizungumza, anasema Harmonize hajawahi kumpa milioni 30 toka amemfahamu. Haijawahi kutokea kwamba milioni 30 za pa nenda akafanye mtaji ufanye biashara. Anazitoa wapi? Harmonize alikuwa na pesa anaitoa wapi? Mtu ambaye hajui sabuni ya maji ya kuogea nadhania ni mafuta, ana uwezo wa kumiliki milioni 30 kweli? Mtu ambaye kwao tulilala chini, kwao tumepikia kuni, ni vitu ambavyo sikuwahi kumweleza mtu na vitunza, sababu naheshimu familia yake. Yeye anakuja kusimama jukwani ananidhalilisha, anaongea mambo ya aibu, unadhani ni kitu kizuri? Inakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo Wolper amemvua nguo Harmonize kwamba kumbe kwao walala chini, kitu ambacho watu walikuwa wanawaona msanii nini na nini, ingawa ndo kipindi hicho anatoka Alikuwa bado hajaweza kufanya aliyoyafanya kwao. Tunafahamu kwao siku hizi ameshajenga bonge la mjengo, aliwazawadia wazazi wake kila mmoja gari yake. Ni mtu fulani ambaye kwa sasa ana pesa kiasi fulani, na watu wanasema kwamba zilikuwa ni pesa za Sara. Hatimaye Sara ameweza kuondoka katika maisha yake. Sijajua itakuwaje kwamba mambo ndio yatarudi kama zamani au atatafuta mwanamke mwingine sponsor aweze kuwa naye karibu. Watu wanajiuliza hivyo, ingawa Harmonize inaonekana sasa hivi ni mtu ambaye anajielewa na amesimamia maisha yake, lakini ndio hivyo, watu kwenye mitandao wamekuwa wakisema yao. Sasa Wolper ameamua kuanika hadharani mambo ya ndani, mambo mengine ya aibu, kwamba ana nini. Angekuwa na milioni 30 angenunua jiko la gesi 60,000 tu nyumbani kwao tukapikia gesi. Mbona nililala chini? Mliona nikuja kwenye media kuzungumza, nikamtunzia aibu yake, lakini leo yeye anakuja kunidhalilisha eti mimi nilimtaka Diamond. Mimi nilimtaka Diamond wapi? Sijawahi kumtaka Diamond. Mimi nimemjua Diamond before yeye. Ningetaka kutembea na Diamond Platnumz, ningetembea naye kabla hata yeye hajaja mjini, bado yuko huko sijui wapi huko Chitoholi. Leo hii oh sijui nini alimtaka bosi wangu akamwambia amzalie mtoto sijui nini, vitu vya aibu. Mambo ni mazito kweli kweli kwa hicho ambacho amekizungumza Wolper na namna ambavyo ameamua kumwanika Harmonize. Drop comment yako tuambie chochote katika hili, kwa sababu najua wengi mlitamani kujua upande wa Wolper atakuja kuzungumza kitu gani. Hatimaye amezungumza kama ambavyo tumekuelezea. Drop comment yako tuambie, alafu tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma, asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi, nikutakie siku njema, bye bye.